Moja tu moja kwa moja, hawa ni watumishi wa Mungu ambao kuisha pakwa mafuta na Kristo na wenyewe wako kwa mradi wa Pi. Pastor, ongera na mradi wa Pi.
Shukrani sana, tunashukuru Mungu.
Leo ni tarehe 20, leo tulikuwa tuna sherehe ya Open Mainnet kwa siku ya leo.
Mainnet, yes.
Labda mchungaji, jina lako ni nani?
Jina langu naitwa Samsoni Samuel Lwesia, natokea Ipande.
Ndio. Ipande. Wewe ni mwenyeji wa Kyela na tuko 47 hapa, umetoka Ipande umekuja kwa ajili ya Pi Network.
Mwenyeji wa Kyela. Kuja hapa kwa ajili ya lengo moja tu, kusherehekea sikukuu yetu Pi Network.
Safi sana. Pastor, kuna watu wengine hawaelewi watumishi wa Mungu unapojiunga na huu mradi wa Pi. Labda ulikuwa na lipi la kuelekeza wale ambao hawajauelewa mradi, lakini pia watu wanaojiunga kwenye huu mradi hawaeleweki kifupi. Una lipi la kusema, Pastor?
Mimi niwaombe tu kwamba wajaribu kuamka, kwa sababu hili ni jambo liko serious, ni la kidunia pia. Lakini nawaambia tu kwamba Mungu awasaidie, awape akili na ufahamu, lakini zaidi sana neema, kwa sababu sisi tunajua kabisa ni neema kutoka kwa Mungu hata kuweza kuingia katika swala kama hili la kuingia kumaini, kufanya nini.
Ndio.
Tuliambiwa, tulielekezwa tu, lakini tulikubali haraka haraka hata bila kuelewa. Lakini baadaye sasa tunaanza kuona kumbe kuna manufaa na kuna faida kubwa. Kwa na wao na washauri kwamba kwa sababu bado ipo, basi wanaweza wakawatafuta watu wajiunge ili waweze kunufaika na mradi huu wa Pi Network.
Bwana, safi sana. Lakini mchungaji, una washirika labda katika kanisa lako ni wangapi umeshawishiwa kujiunga na hii mradi wa Pi Network?
Changamoto ni kijijini, kwa sababu walio wengi na huu mradi unataka mtu aliye na smartphone, simu kubwa, lakini changamoto ya kijijini wengi hamna. Lakini nimefaidika mmoja ambaye anayo smartphone na tayari ameshafungua na yupo anaendelea kumaini na yuko miongoni mwa kusherehekea sikukuu hii.
Ndio. Bwana, safi sana. Labda ndoto zako ni zipi baada sasa kufunguliwa Open Mainnet, maana uko tayari kuitumia hiyo Pi? Ndoto yako ni ipi, mchungaji?
Tunashindwa wakati mwingine kuhubiri injili kwa sababu ya kukosa pesa, na injili ni pesa, na tunahitaji sana Mungu atusaidie hizi pesa zitoke, na zikishatoka tununue vyombo vya muziki, tununue vyombo vya injili, tuhubiri injili, na kazi ya Mungu inakuwa nyepesi pale ambapo mko vizuri kabisa mfukoni
Bwana, kwa hiyo ndoto yako ni kueneza injili yani.
kabisa kabisa. Na ndio injili ambayo unaenda unahubiri watu waje kwa Yesu, wamjue Mungu.
Injili yenye utajiri kabisa. Ikiwezekana kawagawia na sadaka kabisa.
Ya hiyo ni kawaida hiyo, hatuwezi kuzungumza sana.
Bwana mchungaji, tupungiane mkono baba.
Amina.
Bashara moja kwa moja tuko live bila chenga, na huyu ni kiongozi kwa mara nyingine tena tunakutana naye. Pastor Mwakajengere, ongera kwa kuipokea Pi Network.
I'm very happy, niko vizuri, namshukuru Mungu sana sana siku ya leo.
Nadhani leo ilikuwa ni siku ambayo mlitegemea kwa muda mrefu, lakini imetimia.
Pamoja na maswaibu mengi tuliyoyapitia, leo ndio ilikuwa hitimisho letu, na leo ndio tunaanza safari mpya ya maisha mengine.
Bwana, safi sana. Hebu watu waambie baba, unapatikana wapi na leo pia umejifunza nini, lakini leo pia furaha yako ni ipi baba?
Mimi napatikana nipo Kyela, na tunamshukuru Mungu tumekusanyika kwa ajili ya kupokea Open Network.
Ndio.
Huyu ni mwali wetu, na tunamshukuru Mungu sana kwa namna ambavyo tumeweza kuvumiliana pamoja na mengi, lakini watu wamekuja, tumefanya vizuri.
Yes. Ndio.
Lakini pia mategemeo yangu ni kwamba tunaanza maisha yenye safari mpya ya mafanikio baada ya Open Network sasa. Kwa hiyo tutakuwa watu wengine, na hatuwezi kusema siri nyingi na namna gani tutakavyokuwa, lakini tunaamini tunaenda kwenye viwango vingine.
Bwana, safi sana.
Waliotudharau watatusalimia kwa heshima.
Bwana, safi sana. Labda lakini ulikuwa na lipi labda kuambia wananchi wa Kyela, ndugu na jamaa na marafiki katika wilaya yetu ya Kyela, una lipi labda kusema neno lako leo?
Jambo la kwanza, kwa wale ambao bado walikuwa hawajaingia kwenye mradi, kwanza wamechelewa, lakini pia nafasi bado ipo, japokuwa rate yake itakuwa imeshuka sana. Wanaruhusiwa kujiunga, rate yake itakuwa imeshuka sana. Watajikusanyia Pi, angalau hata ukikusanya Pi moja kwa mwaka bado itakusaidia kwenye maisha yako ya baadaye kuliko kuwa na sifuri. Kwa hiyo moja ni muhimu sana kuwa naye kuliko kubaki na sifuri. Mimi nadhani wale ambao wananisikiliza kwa wakati huu, kama bado hujajiunga kwenye Pi Network, tutafute, tutakusaidia. Lakini ujue tayari mpaka sasa kutakuwa na gharama za kuanza kuingizwa kwenye mradi. Kwa hiyo mengi tutaendelea kusaidiana, lakini ni heri ungeingia kwenye mradi ili uongeze kipato chako kwenye maisha yako, hata kwa ajili ya majukumu zako, watoto wako.
Bwana, safi sana. Ndio. Bwana Gudi, labda watu wakitamani labda kukutafuta labda sasa wapate mawasiliano ili waendelee kujiunga wengine, watumie njia gani labda?
Unaweza kanipigia simu kwa 0755 51 0278.
Ndio.
Lighton Mwakajengere, mimi napatikana sana.
Bwana, safi sana. Lakini mbona wachungaji upande huu wa Kyela ni wengi wamejiunga kwenye hii Pi Network. Labda nini siri yake kubwa sana?
Ni kukubali kwanza hamasa iliyotolewa na watumishi wa Mungu. Baada ya ile hamasa wakakubali kupokea mradi, wakakubali mradi. Kwa hiyo baada ya kupokea basi na wenyewe wakaufurahia, japo si wote, wengine wameukataa, wengine wameacha kumaini, lakini wale ambao wameendelea tumeendelea nao, hao ndio ambao wanaingia kwenye nchi ya ahadi ya mafanikio.
Haleluya.
Amen.
Tunashukuru baba.
Asante sana.
Asante. Mtazamaji wetu, moja kwa moja tuko mubashara eneo la tukio hili. Hawa ni wanapai kutoka wilaya ya Kyela. Mtumishi wa Mungu, ongera na Pi Network.
Namshukuru Mungu Baba. Mungu mwema ametukumbuka.
Bwana safi sana. Watu wakitamani kujua jina lako ni nani baba?
Naitwa Mchungaji Mwaifwani.
Mchungaji Mwaifwani.
Ndio.
Nimeona kidogo Kyela ina uitikio wengi wa watumishi wa Mungu. Labda hizi siri mmezipata pataje wachungaji? Naona kidogo mmekuwa wengi katika wilaya ya Kyela wachungaji.
Kuna watu wema ambao wanatamani mafanikio wanayoyapata wayapate na wengine.
Ndio.
Unajua ili ulimwengu uwe na maendeleo inabidi watu wake wana maendeleo. Sasa kuna watu wema ambao walipoijua hii siri wakaona si vyema wakae nayo washirikishe wengine.
Ndio.
Ndipo tukajikuta sisi tunashirikishwa na tunamshukuru Mungu kama tuliposhirikishwa tukaanza kuchimba tu, wakati tunachimba kama vile ndoto, kama vile ni mambo ya hadithi, hadithi za Abunuwasi, lakini hatimaye imekuwa tunamshukuru Mungu.
Ndio. Yes. Ndio. Bwana safi sana. Labda baba, kwa sababu nyie ni wachungaji, mnakuwa na watu wengi nyuma yenu, mna watumishi, mna washirika. Labda washirika wako kiufupi walipokeaje bado kujiunga wewe na Pi Network labda?
Bahati mbaya ni kwamba wako washirika ambao niwashirikisha ya swala hili, lakini kwa sababu ya ukosefu wa simu nzuri ambayo inaweza kufanya kazi hizi vizuri, wakawa wana sita sita, wakaniambia wakipata simu nzuri watakuja ili niwashirikishe ili wazo.
Ndio. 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 Kujiunga.
Sasa na wakati mwingine unajua kitu kama kinazungumza kama hadithi na kwa ni ngumu kuchukua hatua, lakini sasa kwa kuwa ni mambo ambayo ni ya wazi, halafu ni mambo ambayo yameleta sherehe na furaha kwa watu, nafikiri mafanikio yetu watakapoyaona watasikia furaha, kwa sababu nikifanikiwa mimi kanisa limefanikiwa, nikifanikiwa mimi mashirika yamefanikiwa.
Okay. Ndio. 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 Bwana.
Kwa mimi naamini kupitia kwangu wataujua umuhimu na faida ya Pi katika ulimwengu huu.
Ndio. Lakini tumeambia hii Pi ni sarafu moja ambayo kwa hela ya Kitanzania ni kubwa sana ukiwa na Pi moja. Labda Mungu anapoendelea kukupa maono haya ya kutumika katika huduma hiyo, lakini pia una Pi, una hela ya kutosha, labda ndoto yako ni ipi baba?
Ndoto yangu ni kuifanya kazi ya Mungu mahali nilipoitwa kumtumikia Mungu inafanikiwa. Yako mambo mengi ambayo yalikuwa yamekwama kwa sababu tu ya kukosa hela, lakini kwa kuwa Pi inakwenda kuinua na mimi madhabahu ya Mungu pale nilipo itakwenda kufanikiwa, vikiwemo vyombo vya muziki, kuhubiri Injili, kuleta wageni, kujenga kanisa kubwa lenye hadhi linalompa Mungu utukufu na kuwafanya watu wa jamii ya mahali na kukaa kumpenda Mungu.
Ndio. Bwana.
Najua watu ili wamtumikie Mungu wanatakiwa wawe na uchumi mzuri. Wakiwa na uchumi mzuri wanamtumikia Mungu kwa raha na kwa furaha. Kwa hiyo kupitia kwangu na kwa Pi, naamini madhabahu ya Mungu itapendeza, kazi yangu itafanikiwa, injili itahubiriwa na watu watamjua Mungu ali hai.
Bwana. Bwana safi. Amina. Tunashukuru sana baba.
Amen. Asante mtumishi wa Mungu.
Tukutakie safari njema. Lakini nadhani mara nyingi utakapokuja tena mara nyingine nadhani utakuwa na gari yako sasa.
Amen, bariki sana. Tena gari nzuri.
Na mtazamaji wetu, tuko hapa wilaya ya Kyela, tuko 47. Mtazamaji wetu, nikutazalishe kwanza, nikwambie kitu kimoja. Leo ni tarehe 20 mwezi wa pili 2025. Leo ni siku ya Open Mainnet. Kwa muda mrefu sana tulianza kuichimba hii sarafu ya Pi Network, lakini watu wengine waliona kama sisi ni wajinga, kama hatuna maana, hatuna akili. Lakini leo akili zetu zinaweza kuja kuonekana kama tulikuwa na akili timamu na tulikuwa tuko vizuri. Mtazamaji wangu unaonisikia katika runinga hii ya Kasumulu TV Online, leo Open Mainnet imefunguliwa. Sasa ni mwendo wa kula bata. Mwendo wa kula bata. Nikukaribisha wewe ambao ulikuwa uamini, wewe mwenye roho ya Tomaso, karibu uone mambo. Wilaya ya Kyela utaiona inabadilika. Market yetu imeshakuwa watu matajiri. Asante. Thank you. Leo ni 20 tarehe 20 mwezi wa pili 2025.
Nina furaha leo tarehe 20 mwezi wa pili mwaka 2025, kitu ambacho tulikuwa nakisubiri kwa hamu miaka zaidi ya 5 huko nyuma, lakini leo ni jambo la tukio kubwa sana ambalo limetokea leo tarehe 22, tarehe 20 mwezi wa pili la Open Mainnet kupitia sarafu ya Pi Network, na imefunguka sasa hivi, watu ni mwendo wa kula bata tu.
Naam. Yes sir. Yes. Yep. Good. Yes sir. Yes. Network iko good. Kwa vipi masuala ya zamani yale ambayo unahangaika na mapito ya pale na pale, ulichekwa ulipokuwa unachimba, unawaambia nini waliokuwa na kucheka wakati unachimba Pi?
Hao bwana Waendelee kusubiri tu.
Tuendelee kusubiri.
Waendelee kusubiri tu.
Good.
Maana tunakoelekea huko wengi watatuita mafrimason.
Yep.
Kwa sababu hii Pi ilifunguka hivi. Wengi hata amini kwamba hawa watu ambao tulikuwa tunaishi nao kweli ndio hivi wamekuwa matajiri kiasi hiki.
Naam, waambie jina lako baba.
Kwa majina yangu naitwa Joseph Robert Mabagelo.
Uko wapi baba?
Natokea Ipinda, ya Kyela, wa Mbeya.
wilaya mkoa Wapi?
Yaani utapokea tu. Nikuverify hii package ni rahisi sana. Ni rahisi sana. Ila mtandao tu huwa tu mgumu.